Kitovu cha uchumi wa nchi yetu ya Tanzania ni barabara. Wakulima wanatumia barabara ambazo ni gravel roads na tunazo barabara za lami, lakini yote barabara ili ziweze kuendelea kuimarika tunahitaji tupate pesa. Huyu Mheshimiwa Ulega huyu watashika shilingi, watamkata masikio, lakini bila fedha kwenda Wizara ya Ujenzi hakuna kitakachoweza kufanyika. Ukiangalia 25 26 bilioni 945 zilitakiwa zitoke kwenye mfuko wa barabara, lakini zimetoka bilioni 418 sawa na asilimia 44 tu. Asilimia 56 fedha hazijaenda. Utekelezaji wa miundombinu utafanyika vipi? Sio ujenzi wa barabara mpya wala sio kufanya maintenance ya barabara zetu. Ni kweli barabara ni mbovu sana, lakini tunahitaji fedha. Niombe serikali ipeleke fedha Wizara ya Ujenzi, fedha zinavyokusanywa ziende zilivyo. Kumekuja na mpango wa kusema kwamba inatakiwa asilimia 5 iende kwenye maeneo mengine. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kuomba jamvi msibani. Yaani wewe una msiba, mtu anakuja kukuomba jamvi. Wizara ya Ujenzi hapa inapumulia mashine. Tena itolewe asilimia 5 iende maeneo mengine. Sidhani kama hii ni sawa sawa. Serikali itafute maeneo mengine ya kutoa fund iende kusaidia maendeleo mengine, na fedha za mfuko wa barabara ziachwe kama zilivyo ili ziendelee kutengeneza barabara zetu. Ametoka kuongea hapa Msukuma. Ni kweli kutoka Dodoma mpaka ufike jimboni kwangu Musoma, kama hujapasua tairi mbili una Mungu ndani yako. Lakini ni kwa sababu Wizara ya Ujenzi haina fedha, wanashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo niombe serikali ipeleke fedha Wizara ya Ujenzi, na hili ninalisisitiza, tunaomba fedha ziende Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongee kuhusiana na madeni ya wakandarasi. Katika watu wenye matatizo dunia hii, hasa nchini Tanzania, ni wakandarasi, tena wa ndani. Wakandarasi wa ndani wanadai fedha nyingi sana, na yote inatokana na fedha kutokwenda kwa wakati. Ndio maana wakandarasi wanakuwa wanadai. Ukisikia depression wakandarasi, pressure wakandarasi, sukari wakandarasi, vifo wakandarasi, watu kuuziwa mali zao wakandarasi, kwa sababu wanafanya kazi hawalipwi. Niombe serikali ije na mpango mzuri wa kuona ni wapi itaenda kupata fedha, na serikali yetu inaaminika hata kama ni kwa kukopa, waweze kuwalipa wakandarasi madeni yao yote. Wizara ya Ujenzi inashindwa kuperform kwa sababu fedha inaingia, for instance trilioni 1. Katika trilioni 1 inayoenda kufanya projects ambazo ni current, unakuta ni bilioni 300, 400, bilioni 600, 700 inaenda kulipa madeni. Tutawezaje kuexecute kazi vizuri? Kwa hiyo niombe madeni ya wakandarasi yaje na mpango mzuri na waweze kulipwa. Tuokoe maisha ya wakandarasi. Tunapoteza dignity ya wakandarasi wetu wa ndani kwa sababu ya wao. Leo mkandarasi aminiki, huwezi kwenda sehemu kukopa ukakubalika. Wanajua watu wakikukopesha kuja kulipa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali izingatie hili. Naomba niweze kwenda kuchangia kwenye upande wa jimbo langu la Musoma mjini. Mimi kwanza nishukuru serikali, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutuletea bilioni 35 ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Musoma. Ujenzi wetu umefikia asilimia 67. Niombe sasa waziri mtusaidie, huyu mkandarasi ana certificate yake ya bilioni 1.9, mumlipe ili hizi asilimia 33 zilizobaki zikamilike na uwanja huo uweze kufanya kazi. Naendelea pia kuomba kuhusiana na jimbo langu la Musoma mjini. Mimi barabara ya lami ninayo kutoka Nyabange mpaka Musoma mjini, ila kwenye kona ya Nyasho tuna changamoto ya mafuriko. Kila mvua ikinyesha, wananchi wa Musoma mjini wanateseka na mafuriko makubwa pale kona ya Nyasho. Naomba daraja la kona ya Nyasho liweze kupatiwa ufumbuzi, watujengee daraja pale ili tuepukane na mafuriko katika eneo hilo. Naomba pia Mheshimiwa Naibu Spika, hili linaelekea upande wa Temesa. Mheshimiwa Waziri, tuna kivuko chetu pale cha Kinesi. Kile kivuko kwanza kina injini moja. Anytime mnaweza mkasikia maafa yametokea katika jimbo la Musoma mjini na Rorya.
Kwa sababu kivuko kile sio rafiki. Tumeishaomba na tuliahidiwa kwamba tutaletewa kivuko kingine. Mpaka leo kivuko hakijaja. Wananchi wa Musoma mjini pamoja na Kinesi wanapata changamoto kubwa kuhusiana na kuvuka kutoka ng'ambo ya Musoma kwenda Kinesi na kutoka Kinesi kuja Musoma. Niombe Mheshimiwa Waziri, kakaangu, nina imani bajeti yako itapita vizuri kwa sababu changamoto fedha uletewi. Ila ninachokuomba ukija ku wind up hapa utuambie maafa yanaweza kutokea anytime pale Kinesi, unakuja kuya rescue vipi? Kwa sababu tunahitaji kivuko kwa ajili ya wananchi hao.
Asante sana.
Ninaomba kuunga mkono hoja.